Ni kwamba kuanzia leo Kalonzo hawezi kuwa rais wa Kenya hata duniani kote. Mr. Speaker, hawezi kuwa kiongozi wa nchi hii, Mr. Speaker. Kwa hivyo shamaliza, Mr. Speaker.
Asante sana. Njoo bwana mwenyekiti.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Unajua kuwa mwanabunge niongee ambacho kinahusu mambo ya serikali. Si kuongea na uoga, ongea vitu ambavyo na yani unahaika navyo. Shut up you. Okay, Mr. Speaker, kitu ambacho nataka kusema ni kwamba Raila, na tangu juzi nasema hivyo, Raila si mtu wa kufanya kutumwa. Anatumia nini? Wakati alisema kwamba mambo ya pia bila alipa walimu pesa, alifanya kutumwa na Raila na Uhuru. Wacha vitu vingine angalieni bwana, mna akili zenu na muongeeni vitu ambavyo vina make sense. Wakati alisema watu waende kwa maandamano wakabeba sufuria akaweka, alitumwa na Uhuru. Wacha niwaambie, msiwe na uoga kama Kalonzo. Raila ni mtu ambaye akiamua anaamua kitu bila kuambiwa. Kwa hivyo habari ya kwamba alitumwa na Uhuru hiyo weka kando kabisa kitu namna hiyo. Mr. Speaker, hata kuongea hivi Mr. Speaker, Raila ni mwanasiasa ambaye mshupavu. Amekaa kwa siasa miaka mingi sana Mr. Speaker. Na najua sheria za nchi. Na najua kuhandle mtu. Wakati alipoambiwa aende kwa Uhuru wakati ule wa ule kabla uchaguzi. Alienda kwa Uhuru, kufika kule kwa Uhuru, Uhuru akamwambia akaenda kupata kitu kingine ambacho hatakieleweki. Watu waliona hata kwa media. Lakini Raila si mtu wa kufia kuambiwa. Ni mtu anaweza kukaa na akapanga mikakati, akajua nitapata urais mwaka gani, akajua kwamba nitanyakua nchi namna gani. Lakini si mtu wa kuambiwa. Nikija kwa Kalonzo, Mr. Speaker, kwamba amelegeza msimamo. Kalonzo mimi niliwaambia atalegeza msimamo hata 2027 aweza kuta muone kwa ballot, Mr. Speaker. Kwa sababu ni mwoga. Mtu hajiamini Mr. Kalonzo. Unaweza kumwamini? Ni kitu gani ambacho alifanya hapa Kenya ukasema Kalonzo ameongea amefanya kitu? Hakuna. Aliongoza watu kwa maandamano, hujamuona kiongoza kwa watu kwa maandamano Mr. Speaker. Ni mwoga kama Jakoya. Mr. Speaker, Mr. Speaker, niko kwa floor Mr. Speaker. Mr. Speaker, niko kwa floor Mr. Speaker. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka hawezi kuambia watu wowote wananchi kwamba wafanye maandamano, hakuna. Hata Aisha Jumwa anaweza kaa paka kufanya mkutano na watu akafanya maandamano Aisha Jumwa. Kwa hivyo amelegeza msimamo, lazima mtafute Raila. Maana yake hawezi kuwa kiongozi wa upinzani Mr. Speaker. Hawezi kuwa kiongozi wa upinzani. Maana yake ni mwoga. Shut up you. Kwa hivyo Mr. Speaker, ninasema hivi Mr. Speaker, wanaelewa hawa watoka huko jirani wa Kalonzo Musyoka. Leo namuita Yona leo, Kalonzo Musyoka leo namuita Yona. Mr. Speaker, mimi naendelea Mr. Speaker. Ngoja Mr. Speaker. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka. Nyamaza. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi naendelea na huu mjadala. Kwa nini Kalonzo Musyoka amelegeza msimamo? Amelegeza msimamo kwa sababu hawezi kuwa kiongozi wa upinzani bila Raila, Mr. Speaker. Na hii naongea with a lot of confidence, Mr. Speaker. Kwa sababu hakuna chochote ambaye ataongea kuhusu wananchi bila fikira za Raila. Kwa hivyo Mr. Speaker, hata kusema hivi, lazima amtafute Raila. Lazima amtafute Raila, ampatie mawazo Ampatie fikra za kuwa kiongozi wa upinzani, Mr. Speaker. Namalizia Mr. Speaker. Namalizia Mr. Speaker. Ni kwamba kuanzia leo Kalonzo hawezi kuwa rais wa Kenya hata duniani kote. Mr. Speaker, hawezi kuwa kiongozi wa nchi hii. Kwa hivyo shamaliza Mr. Speaker.
Asante sana. Njoo bwana mwenyekiti. Kaa chini, hakuna announcement, kaa chini. 1 minute. Leader, kaa chini, tuannounce baadaye. Kaa chini.
Alafu Kalonzo akichambuliwa, international figure, sio Wakamba.
Order. Halo, order. Nasema hivi, order. Mnaona kila siku mada inakuja ya Kalonzo. Kumaanisha Kalonzo is trending. Wala hawana akili kama wewe, kazi yako kupika chapati.
Wambunge wewe.
Kalonzo ana trend. Anauzwa.
Sawa, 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 sawa.
Kaa chini.
Wambunge wewe. Wambunge wewe. Mimi
Joto hii mtu.
Jana.
Unatoa kama nani?
Kwa nini? Wambunge wewe. Mimi Order, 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 order. Mr. Speaker, sir, mimi kwa majina naitwa Mulwa na natoka sehemu za Makueni. Watu ambao tunawaongelelea saa hii 2027 ni watu wawili, ni Kalonzo Musyoka na William Samoei Ruto. Kwa hivyo Kalonzo akitajwa, ujue ako katika soko. Sikiza mwenzako atoe maoni yake, na wewe uje hapo utoe maoni yako. Na mimi nasema hivi kama Mkamba ambaye ametoka Makueni, mpaka leo hii tunapoongea Kalonzo bado hatujajua msimamo wake anataka nini, kwa sababu juzi ametuambia 2027 atakuwa kwa debe na atakuwa peke yake, anaenda kama mwanaume. Jana tumeona tena amesema anamtambua Raila Amolo Odinga, kumaanisha yeye bado hajaamua kama yeye ni mwanaume mpaka sasa aning'inia kwa koti ya mwenzake. Kama wewe ni mwanaume na umeingia uwanjani unashindana na wanaume wenzako, si unajitambua na mbio zako? Kwa hivyo tunamwambia Stephen Kalonzo Musyoka, tangaza msimamo tukuelewe. Imebaki miaka miwili. Na kama unaendelea hivyo tutafika 2027 bado ukiyumba yumba. Toa msimamo wako tujue kama uko kwa debe au hauko kwa debe. Mr. Raila Amolo Odinga anaenda. Wewe saa hii ndio umebaki umenyane na William Samoei Ruto. Toa msimamo tukuelewe. Tujue kura yetu 2027 tunaweka wapi. Lakini leo hii unakuja unatuambia mimi niko kwa debe peke yangu. Kesho unasema mpaka ukamuone mtu mwingine. Bado yule mtu mwingine akikuambia sasa 2027 usiingie kwa debe, utakuja tuambie tena mimi simo. Kwa hivyo mimi natoa na namwambia Stephen Kalonzo Musyoka, simama kama mwanaume tukuelewe wewe uko wapi. Wataka kura, wataka rais ama wataka uwe wapi? Yangu ni hayo.
Mimi nawaambia katika hiyo bunge ya hapa Changamwe, hii bunge ni ya Stephen Kalonzo Musyoka. Kama wewe unataka kupinga Kalonzo Musyoka, tafuta bunge yako mahali ingine. Umesikia maneno?
Nachangia Changamwe bunge, bunge wazi. Mimi nikichangia hii mada, Bwana Spika,
Mimi nikichangia hii mada nasema hivi. Raila Amolo Odinga, kusema ule ukweli, ni mwanasiasa ambaye hatuwezi mlinganisha na mwanasiasa yoyote.